Mtopanga ni miongoni mwa vitongoji vinavyopatikana katika nyanda za janibu yetu. Kitongoji hiki kina sifa zilizosambaa karibu na mbali na kukifanya kutukuka sana. Asili ya utukufu wake ni mandhari yake. Labda jambo hili ndilo ladha ya hapa. Maskani haya yana majumba ya watu wa matabaka yote. Kuna makazi ya madongo poromoko na vilevile majumba ya wafuasi. Ajabu ya kitongoji hiki ni ile ya kutokuwepo kwa mipaka baina ya wachochole na wale walioinukia kiuchumi. Na kama ilitokea ilikuwa ni nadra sana. Mapaa ya majumba yao yanashikana kama safu ya meno ya msumeno. Unawajibika kuinama unapopita katika kijiji hiki. Walioinuka kiuchumi hujizatiti kwa vyovyote kuwasaidia na kukirimu wale wengine ili maisha yao nao yapate ahueni. Hili limefanya hali ya maisha yawe rahisi na kustahimilika na kila maudhui. Maskani ya watu wa nchi yamejengwa vizuri lakini yameinama chini na kusongamana kama safu ya milima ya Everest. Jambo hili limezusha jina la ghadhabu, vinyongo. Lakini yale ya watu wa tabaka la juu ndiyo yameenda juu kuliko upeo ulioelezwa hapo awali. Tatizo lingine linalowakumba wanakitongoji hawa ni maradhi. Ligi ya maradhi inashughulikiwa na wataalamu walio mahiri na kutaalamika katika taaluma mbalimbali za ugaguzi. Ushindi wao unategemea juhudi za wataalamu hawa. Ujinga ni jambo lililo ngumu kuondoa na kila mwanakijiji anashughulikia jambo hili. Kisomo cha watu wazima huendelezwa ili kuwaelimisha wote juu ya mpango wa kusoma. Kitongoji hiki kina ziwa kuu kwa upande wa machweo. Ziwa hili hutoa mvuke ulio mfukutende ambao hufanya mafumbefumbe. Mto Ari ulio katika kitongoji hiki humwaga maji yake hapa. Mto huu hauna samaki na maji yake hutokota kwa kipimo kikubwa cha joto. Wenyeji wa hapa aghalabu hutumia maji ya mto huu kupikia viazi, mayai na hata kuchemsha samaki. Labda huu ndio mto unaoongezea masahimu haya umaarufu wake. Mto mwingine ulio hapa ni Mto Salama ambao hupita kando ya ziwa hili. Mto huu hutoa maji yaliyo baridi sana. Wanakitongoji huyachukulia maji haya kama mafuta ya tumbo. Hali kadhalika huamini kwamba mtu yeyote anayejisinga kwa maji ya mto huu, ngozi yake hung'ara kama theluji. Mbali na manufaa hayo yote, si rahisi kuogelea au kuvuka mto huu kwa usalama. Wakazi wa hapa hungoja wakati mto huu umekauka na kwenda kujisinga katika vidimbwi vya maji yaliyosalia. Mashariki mwa kitongoji hiki ni sehemu iliyotengwa mahususi kwa watoto, mawele, wimbi na mtama. Katika kupalilia wao hutumia viserema. Kulima sesa ni jambo lisiloachwa nyuma. Miti ya kijiji hiki ilipandwa kwa miche ya hasa mamia na imeendelea kunawiri na kukua zaidi mithili ya makonde yaliyonyunyiziwa marashi ya mawaridi.
Hapa utafikiri unaambiwa shikamoo. Matawi ya miti hii yananong'onezana na ardhi iliyo vuguvugu kwa unyevu wa matawi yanayotoa chemchemi za maji kutoka ardhini ili kurashia hewa inayozizima na kufanya mahali hapa jambo la shani. Wao huona kuwa haya ni maumbile ya kawaida yasiyohitaji kuajabiwa. Miti mingi huwa na kimo cha chini ya mita 5. Nyanda za chini za kijiji hiki, miti yenye kimo cha mita 2 hupatikana na mingine hukua hadi kimo mkono wa tende. Hata hivyo ni nadra sana kuipata miti hii ambayo matunda yake hutumiwa sana na wenyeji kama kiungo cha mchuzi. Njia za miguu zimejengwa kwa mawe yaliyotoka katika milima ya volkano na kusafishwa kwa saruji. Barabara za magari ni pana na si rahisi kwa magari kusababisha ajali. Huduma za usafiri zimeimarika katika kijiji hiki.
Kwa hivyo nataka tufanye.